Sheikh Issa, kwanza pole sana kwa masaibu yaliyokukuta. Ni kitu gani hasa kilitokea, Sheikh Issa?
Kawaida mimi nafanya kazi ya kufagia barabara, ni wanaita road sweeper, katika borough hili la Barking and Dagenham, na nimefanya kwa muda mrefu, na hivi hiyo Alhamisi iliyopita ndio ilikuwa bahati mbaya, nilikuwa na nimeshaanza kazi saa 12 alfajiri, kwenye 12 na robo hivi walipita wazungu grupu, wanawake wanaume walevi, sijui wamevuta maunga, si wahuni tu, wakanivamia ghafla, wakanipiga bila sababu yote, na nikaanguka chini, wakanipiga na mateke na magume. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa, lakini sina sababu yote ya kunipiga, ilikuwa ni mfanyakazi mzuri na wakanipiga bila sababu yote. Ndio watu wengi wamesikitika, watu wa council, watu wa serikali, wote wamesikitika kwa sababu ninajaribu kusafisha mji, wao ndio kaja kunipiga bila sababu yote. Hiyo ndio sababu yenyewe, lakini hamna sababu yote wananipiga, ni bure bure, yeah.
Wakati tukio hili likitokea, wewe hukuwaona wanakuja wala hakukuwa na majibizano ya maneno baina yenu?
No. Walikuja walipiga makelele kwanza, wakaniambia kuna mmoja anasema tumeweka boksi, kipande cha boksi kwenye nyumba yake, karibu na boksi, kipande cha boksi ndio alivyosema ati. Sasa wanaambia ile boksi nimeweka karibu na mlango wake, mimi nikasema sijaweka mimi, lakini wacha nilichukue, nije kulichukua. Sasa ile ndio kulichukua, naona group jingine wale kunivamia ambao hata sijui wametokea wapi, wakanipiga bila sababu baadaye, lakini sijajua kwa sababu gani, lakini hiyo boksi ndio wanavyodai, lakini sio sababu maalum na sababu zao sijui kwa nini, lakini inaonekana ni watu ambao wamelewa.
Walikuwa watu wangapi? Na huyu aliyekushutumu kuhusu boksi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikushambulia?
Ndio mimi ninavyokumbuka mimi, sababu nilipopigwa tena nikawa sioni tena, nilikuwa naona kizunguzungu tu. Kwa hivyo lakini yule aliniambia boxing mmoja hapo alionipiga, na nilivyoona alikuwa watatu, lakini sijui kama walikuwa zaidi, lakini nilivyoona mimi time ile bado naona kabla macho hayajaharibika, walikuwa watatu nilivyoona mimi kwa macho yangu, lakini kama baadaye nilipoanguka chini tena nilipopigwa mateke ya kichwa sijui walikuwa wangapi zaidi. Baadaye wakakimbia. Sasa lakini ninavyokumbuka mimi ni kama watu watatu walikuwa, yeah.
Baada ya tukio hilo ulibaki na fahamu zako na ulifahamu kilichoendelea au ilikuwaje?
Nilifahamu kilichoendelea sababu walipita watu njiani wakajaribu kunisaidia pale chini nilipokuanguka, nikainuka, wale jamaa wakakimbia, wakanisaidia kunitia ambalesi polisi, na mimi nikawapigia mabosi wangu wakaja wakanisaidia pale. Kwa hivyo nilipata msaada hiyo wa majirani, lakini baadaye ilikuwa alfajiri sana, watu sio wengi wanaopita njiani, mmoja mmoja. Kwa hivyo alhamdulillah nilipata msaada, watu waliweza kunisaidia waliokuwepo pale. Yeah.
Na baada ya kupokea matibabu, vipi hali yako wiki moja baada ya mashambulizi haya mabaya kabisa na yasiyokuwa ya kibinadamu?
Unaona? Baada ya mwanzo walipokuja Ambalesi, kusema kweli ilikuwa jicho moja ilikuwa sioni kabisa, ilikuwa limeziba la kushoto huku. Nilikuwa naona kama fog. Lakini nilipoenda hospitali vile vile wakanifanyia mambo ya scan ile ya kichwa nini, wakakuangalia kama nimepata brain damage labda au kuna broke bone labda. Lakini wakagundua kumbe nimevunjika fupa hapo kidogo tu kwenye pua hapo. Yeah. Kidogo kumevunjika, na akafanya zile testi za macho nyingi, karibu masaa 4 wamenifanyia. Ilikuwa macho jicho la huko ndo alioni, kila kitu dawa alioni kabisa. Wameniambia nimepata pressure kali ya macho ya huku nyuma ya kichwa, ya nyuma ya jicho. Kwa hivyo wamenipa madawa natumia na mapainkiller, lakini nimeenda tena Monday, nilikuwa na appointment ile wiki iliyopita, mambo wanafanyia operation ndogo hapa kwenye pua hapa, lakini wamesema bado ni mapema. Wiki ijayo naenda tena kufanya operation ya.
Tunakushukuru sana Sheikh Issa Hemed, asante sana na pole sana, uendelee kupona haraka na tunakuombea dua Mungu akulinde na hili na jingine.
Asante sana, shukran sana. Okay, inshallah, amin amin, inshallah. Asante.
Asante.